Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Katibu wa Wilaya, naomba niwakaribishe wote katika kata ya Esilalei. Esilalei ina vijiji vitano ikiundwa na kijiji hiki cha Losirwa. Kijiji cha Losirwa ni kijiji mama. Mheshimiwa Waziri, mwenyekiti ameongea mengi sana. Changamoto tulionazo shule hii au kata yetu kwa ujumla, majengo haya yamejengwa na mfadhili. Hakuna shilingi ya serikali katika majengo haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, isipokuwa fedha yaliyotumika ya kijiji kwa ajili ya mawe peke yao. Sasa tulichobakiwa sisi kama serikali ni umeme kupatikana shule hii, kwa sababu ni shule kama unavyoona majengo haya, madarasa yenyewe yako madarasa 20. Lakini lingine, barabara, umeona Naibu Waziri kwamba hakuna barabara inayokuja maeneo haya, na ni sehemu ambayo ina huduma nzuri na muhimu kama hii. Nimeshaiona Mheshimiwa Naibu Waziri, changamoto yetu ni hiyo. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, umeme bado ndani ya kata yetu bado ni shida. Tuna maeneo mengi hakuna umeme. Pale katika kijiji cha Esilalei, shule ya msingi ya Esilalei hakuna umeme na ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo nilikuwa niombe umeme shule hii na niombe pia umeme shule ya msingi Esilalei na senta ambazo ziko pale, ili wananchi nao waweze kupata umeme maeneo hayo ya kijiji cha Esilalei, kitongoji cha Esilalei shuleni. Sina mengi ya kusema, mwenyekiti ameongea mengi. Tunakuomba sana Mheshimiwa Naibu Waziri, shule hii imejengwa na mfadhili ndugu yetu Lucas Mhina, imebaki upande wetu sasa umeme na barabara ikifika maeneo haya na maji pia, tutakuwa tumewapa hata moyo wafadhili ili waendelee kufanya mambo makubwa katika shule hii. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni.
Nafasi ya pekee kwangu nashukuru mmetaja Lucas Mhina mara mingi, lakini heshima pekee iende kwa Mwenyezi Mungu. Hii yote ni Mwenyezi Mungu, sio mimi. Na nawashukuruni sana sana. Na kuna kiongozi mmoja amesema serikali haijatoa kitu. Hapana, hapana, serikali imecheza nafasi yake kubwa sana sana. Na alikuwa naibu wa elimu wa kwanza marehemu alikuwa anatoka Ngorongoro, alipambana mpaka tukapata documents. Uongozi wote umetusaidia sana, kwa hiyo tunashukuru sana. Mheshimiwa Naibu wa Waziri, najua una watu zaidi ya milioni 60 wako mikononi mwako, unaenda kila mahali, kila mtu analia shida, na najua wajibu ulionao sio mdogo. Tunaomba utusaidie kuweka legacy ya umeme hapa. Tunaomba umeme. Ukitusaidia umeme, utatusaidia kwa mambo mengi sana. Kwanza tutaweza kupata computers, tutakuwa na future kujenga sekondari, na tutaweza kufanya mambo mengine makubwa sana. Kwa hiyo tunakuomba sana, una wajibu na nchi ni kubwa na mambo ni mengi, lakini please ukiweza tunaomba tupatie umeme. Na pia tumeongelea issue ya barabara, tafadhali sana, ni muhimu sana tukipata barabara upande huu pia, kwa sababu plani ya nilikuwa naongea na mheshimiwa mkuu wa wilaya, hawa wafadhili ambao wamenipitia kwangu, mdogo kabisa na miaka 75 na mkubwa na miaka 84, maana yake ni kizazi kinachoondoka. Kwa hiyo tunatakiwa tuwatumie vizuri. Na tukiweza kupata umeme tutaongelea sekondari, tukiongelea sekondari tutaongelea mabweni, kwa sababu ningependa jamii ya huku ichanganywe kidogo na Watanzania wengine, ile slogan ya Mwalimu Nyerere, wote tu Watanzania, ili tusiwe na Umasai na Uchaga na Ubondei, tutengeneze watoto wa kesho.
Kwa hiyo ukituwezesha hiyo, tunaweza tukaweka memorandum of understanding au makubaliano, 60% ya watoto wa shule hii lazima watoke kwenye jamii hii na 40% wakatoka Tanzania nzima, tukachanganya ikawa kwa ajili ya kwetu. Nakushukuru sana, ni mengi sana naweza kusema, lakini nakushukuru kwa hilo na Mungu akubariki.
Kwanza Mwenyezi Mungu ambaye amekufikisha hapa salama, pamoja na watu kusema kwamba hata akija saa 2 ya usiku tutamsubiri, na wewe umekuwa na moyo wa kusema lazima nifike. Tunakushukuru sana na karibu sana wilaya yetu ya Monduli, lakini karibu sana kwenye kata ya Esilalei. Wilaya yetu sisi na kata 20, umefika leo kwenye kata 2, Sepeko pamoja na Esilalei. Mungu akikujalia kwa wakati mwingine, karibu tena kwenye kata nyingine. Sisi hatuna mengi ya kusema, tunaomba utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa aliyotufanyia ndani ya wilaya ya Monduli, kwani kuna miradi mingi mikubwa ya maendeleo ambayo ametuletea kwa muda mfupi ambao yupo kwenye uongozi alionao. Ameweza kutujengea miradi mikubwa ya maji, ameweza kutujengea soko ambalo tunatarajia wakati wote kuanza kujengwa, lakini pia barabara nyingi amezijenga. Pamoja na kuwa leo tumeomba barabara, pia utufikishie salamu zetu hizi za kuomba barabara kufika kwenye shule hii. Lakini kikubwa watu wameomba umeme uweze kufika kwenye hii shule. Tumeweza kusaidiwa jengo zuri, madarasa mengi, lakini changamoto kubwa iko kwenye umeme. Hata msukumo wa maji kwenye kisima kilichochimbwa ambacho maji hayajakuwa mazuri bado kinahitaji pia kuwepo na umeme ili kiweze kusukuma na kusambaza maeneo mengine maji. Tunaendelea kuomba utusaidie hilo ili tuweze kupata umeme wa uhakika wa TANESCO.
Lakini naomba niwaombe radhi, nimechelewa, na kwa kweli nilivyofika Mheshimiwa Diwani Kimei aliniomba nipite kule kwenye baadhi ya maeneo yake, na kwa kweli nilishindwa kukataa kwa sababu tayari Kimai, kwa sababu tayari wananchi walikuwa wengi sana kule. Kwa nikaona tu ni busara nipite. Kwa hiyo mniwie radhi, lakini yote ni kwa ajili ya maendeleo ya Monduli. Monduli oye! Monduli safi! Lakini nawashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo wa kuweza kunisubiria mpaka sasa hivi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Naomba nianze kwa shukrani za dhati kwa Bwana Lucas Mhina. Kwa kweli, unajua hata ukisoma maandiko ya Mungu anakuambia moyo wenye kujitoa ni kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sio kila mmoja ana moyo wa namna hiyo. Kwa hiyo kwa kweli pia neno la Mungu linatuambia kutoa ni moyo na sio utajiri. Lakini vile vile neno la Mungu linatuambia tukiyasafisha matendo yetu kwa matendo ya kiroho yanatusaidia kuweza kuendelea kuishi vyema. Kwa hiyo kipekee kwa kweli nimpongeze Bwana Lucas Mhina kwa moyo wake wa kitajiri wa kupenda kurudisha kwa jamii yake. Wako matajiri wengi, wako watu waliojaliwa sana, lakini ile tu moyo wake wa kutoa ni kudhihirisha namna ambavyo anaipenda jamii yake na namna ambavyo anapenda maendeleo. Hata sisi, mimi ni Mkatoliki, amri ya upendo inasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Lakini la pili inasema mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kwa hiyo moyo wa kakaangu Lucas Mhina kwa kweli umependa majirani zake na ndugu zake. Mungu aendelee kumbariki sana, na kama serikali tunathamini sana mchango wa wadau wetu wa maendeleo kama Bwana Lucas Mhina. Sisi tunaendelea kumuomba kwa kadri atakavyoweza aendelee kuwekeza katika maendeleo ya jamii. Kwa kweli Mungu ambariki sana. Lucas Mhina oye! Lucas Mhina safi! Ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita inathamini sana elimu, na nyie wote ni mashahidi. Tanzania hii hakuna mtoto ambaye analipa ada. Yote hiyo ni moyo wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anataka watoto wake, wajukuu zake wasome wote bila vikwazo vya aina yoyote, kutoka shule ya msingi hadi sekondari. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa anaofanya. Ndugu zangu, swala la shule hii Nimelisikia siku nyingi kidogo, na nilisikia kutoka kwa mheshimiwa mbunge wenu. Yeye ndiye aliyeniambia kwa mara ya kwanza kabisa, na nakumbuka tulienda Udonyo na Do, kuna mradi tulikuwa tumeenda kupeleka kupitia Red Cross. Mimi pia ni mjumbe wa bodi ya Red Cross. Kwa hiyo akaniambia kuna eneo, kuna mfadhili anaitwa Lucas Mhina, pale hamna umeme. Nikasema nitakuja kufika tu siku moja, na kwa kweli namshukuru Mungu leo amenijalia nimeweza kufika hapa, na kwa kweli baada ya kuona hivi nimemwelewa mheshimiwa mbunge alichokuwa anakizungumza juu ya umuhimu wa umeme katika shule hii. Kwa kweli imejengwa vizuri sana, niendelee kumpongeza kakaangu Lucas Mhina. Lakini kipekee mheshimiwa mbunge aliniambia, nikamwambia nitafika, lakini hakuniambia hapa tu, alikuwa ameniambia na maeneo ambayo nimetoka leo, na ni maeneo ambayo yote yanapelekewa miradi. Na hata eneo ambalo amelisema diwani hapa, shule ya Esilalei pamoja na kitongoji cha Esilalei, pia na mbunge aliniambia. Kwa hiyo ndugu zangu, sijaja mikono mitupu, kwa sababu nilishaambiwa, nilishaandaliwa na mimi nikatafuta majibu. Kwa hiyo nimekuja na majibu ndugu zangu. Mbunge oye! Mbunge safi! Mbunge anaweza hawezi? Ndugu zangu, mtakubaliana na mimi juu ya umuhimu wa taasisi hizi za elimu, na ndivyo ambavyo serikali ya awamu ya sita inafanya. Mnakumbuka wakati wa COVID-19 Mheshimiwa Rais alipata fedha nyingi sana, lakini zile fedha aliwekeza kwenye kujenga miundombinu na miundombinu ya taasisi. Mnakumbuka ndugu zangu, sio? Ikiwemo madarasa, pampu za maji, kupeleka umeme kwenye migodi, kupeleka umeme kwenye vituo vya afya. Ndio mtazamo wa Mheshimiwa Rais, kuendelea kuboresha taasisi za kijamii kwa ajili ya kuchagiza maendeleo katika jamii zetu. Kwa wakati nakuja hapa leo nilimwambia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko kwamba ninaenda katika shule ya Lucas Mhina, na kwa kweli ni eneo ambalo lilikuwa halina budget, lakini kwa umuhimu wa shule hii Mheshimiwa Waziri ameridhia na ameshamwelekeza mtendaji mkuu wa TANESCO atenge fedha kiasi cha milioni 300 kwa ajili ya kuleta umeme katika shule hii. Kwa hiyo ndugu zangu, umeme Mheshimiwa Waziri amethamini sana juu ya uwekezaji wa taasisi hii ambao umefanyika hapa, na wameshaelekeza TANESCO watafute fedha milioni 300 kwa ajili ya kufikisha umeme hapa katika shule hii, na tunaamini itanufaisha pia maeneo ya jirani. Dr. Biteko oye! Dr. Biteko safi! Kwa hiyo ndugu zangu, ombi lenu tunalifanyia kazi na mtapata umeme katika taasisi hii, na wananchi wa maeneo jirani pia watapata umeme. Na ombi la pili la umeme ambalo nilikuwa nimeambiwa ni cha kitongoji cha Esilalei, shule ya Esilalei. Ndugu zangu, tuna mradi ambao tunaita vitongoji 15 kwa kila mbunge. Yaani kila mbunge aliambiwa achague vitongoji vyake 15. Ndugu zangu, mbunge wenu katika vitongoji alivyochagua ni pamoja na kitongoji cha Esilalei. Kwa hiyo mkandarasi wa mradi ule ameshapatikana, yuko site anafanya manunuzi, muda mfupi ujao ataanza kutekeleza ule mradi. Kwa hiyo pamoja na ile shule pale na kile kitongoji kitapata umeme. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo miradi hii miwili ambayo mmeniomba hapa na nimesikia, yote ipo katika mpango wa utekelezaji. Mbunge oye! Umeme oye! Mama Samia oye! Wakati tunaomba kura mwaka 2020, ilani ya Chama cha Mapinduzi ilielekeza serikali kupeleka umeme kwenye vijiji vyote. Na wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani alikuta jumla ya vijiji 4071 ambavyo havina umeme. Ndugu zangu, ndani ya miaka mitatu Mheshimiwa Rais amemaliza vile vijiji. Sasa hivi vimebakia vijiji havizidi 70. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Kwa hiyo tunapozungumza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa. Kazi tuliyoiahidi ambayo tulitaka ikamilike 2025 inaelekea ukingoni. Kwa hiyo nguvu yetu iliyobakia ni ya kupeleka umeme kwenye vitongoji.
Na Mheshimiwa Rais mara kadhaa ameongea juu ya azma yake ya kuhakikisha vitongoji vyote vina umeme. Sema kwa sababu ni vingi, zaidi ya vitongoji 30,000, kazi hii ni lazima iende awamu kwa awamu. Lakini kwa yale maeneo ya msingi tunaendelea kuyafikishia umeme ikiwemo taasisi za umma. Kwa nataka niwahakikishie Arusha hii tumefikisha umeme kwenye vitongoji vyote. Kwenye makao makuu ya kijiji pale tumefikisha umeme. Na ilikuwa ni lazima tufike kwenye kijiji ndio twende kwenye kitongoji. Kwa nataka niwaambie miradi ya vitongoji inakuja, maeneo yale ya msingi tutaendelea kuyapelekea umeme kwa kadri muda unavyoenda. Kwa tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, ndugu zangu. Anafanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha tunapata maendeleo. Leo tunakuja na majibu. Hatuji na majibu kwamba tunaenda kufanyia kazi. Si ndio hivyo ndugu zangu? Ndio serikali ya awamu ya sita. Mama Samia oye! Mama Samia safi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakoelekea 2025 watu watakuja na maneno mengi sana. Sasa hivi tunataka maneno kidogo, kazi nyingi. Sawa sawa ndugu zangu, msikubali maneno na kazi ziko kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la umeme hapa tumemaliza, mtatuachia sisi kwa ajili ya utekelezaji. Tutajipanga na tutaanza utekelezaji wa kuwaletea umeme pamoja na vitongoji ambacho nimesema. Tuendelee kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Kazi hizi ambazo mnaona zinafanyika hapa hazifanyiki hapa peke yake, ni Tanzania nzima. Lakini Mheshimiwa Rais anatafuta fedha, na leo kwenye kila kijiji ndani ya nchi hii kuna mradi unaendelea. Kwa kweli ni kazi kubwa sana ambayo inafanyika. Tumuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais ili nguvu yake ya kutafuta fedha na ari yake ya kupenda maendeleo ya Tanzania aendelee nayo. Lakini la pili, tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu. Niwapongeze viongozi wote ambao waliteuliwa, wenye viti wa vijiji wapo, sio? Wenye viti wa vitongoji, mabalozi wote, kwa kweli hongereni sana, tunategemea mtatumika vizuri kwa maendeleo ya jamii zenu. Lakini endeleeni kumuunga mkono mbunge wenu. Kwa kweli ana uwivu na maendeleo ya watu wa Monduli, na yeye ndiye ambaye anatupushi sisi hata tunakuja tunatatua changamoto zenu. Endeleeni kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge, anafanya kazi nzuri sana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi nawashukuru na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.